Hivi punde tunaingia kupata taarifa za michezo. Bila shaka studioni atakuwa anaingia mhariri Emmanuel Richard Makundi ambaye atakuwa anatufahamisha mengi zaidi. Kumbuka kuna mechi kadhaa zilichezwa kule Tanzania, kule Uingereza pia ambapo hatukugusia. Naamini kwamba Emmanuel Makundi umekuja na taarifa hizo.
Ni kweli kabisa na niliondoka hapa awamu ya kwanza nilikuwa na kufahamisha kuhusiana na shirikisho la kabumbu duniani FIFA kuanza kuuza tiketi kwa awamu nyingine ya mashabiki wa soka kwenda kutazama fainali za kombe la dunia ama Marekani ama Mexico ama kule Canada. Sijui kama una mpango wowote.
Sina mpango wa kutazama tu ndio ninao kwa sasa.
Safiri bwana, nenda kasafishe macho nje.
Lakini ukinipa tiketi nitaenda. Nitafutie tiketi.
Tiketi bei ya kawaida ziliwekwa na FIFA na bei ya chini ilikuwa ni angalau dola 60, lakini sasa walanguzi wameingilia soko. Kuna wapo ambao wananunua kwenye mtandao na wenyewe wanaenda kuuza kwa zaidi ya dola 5,000, 6,000 na sasa hadi dola 10,000. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba kuna watu wanaweza wakanufaika kwa namna ya kuuza hizo tiketi, lakini tangu FIFA imetangaza kwamba inauza hizo tiketi kwa sababu ya mamilioni ya watu ambao wanataka kununua kupitia kwa njia ya mtandao, basi kama kawaida mtandao huo unasumbua sana.
Nimepiga hesabu ya haraka kwa shilingi za Kenya.
Mm-hmm.
Sawa, tutazungumza kando.
Na kule barani Ulaya, ligi kuu ya soka kule Uhispania iliendelea hapo jana ambapo Real Madrid walikuwa na kibarua dhidi ya Alaves na Real Madrid kuchomoza na ushindi wa goli 2-1, Kylian Mbappe hatimaye akifunga, na Real Mallorca wakitoka sare ya bao 1-1 na Valencia. Hii inamaanisha kwamba Barcelona wanaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Uhispania kwa alama 79 wakifuatiwa na Real Madrid wenye alama 73, Villarreal alama 61 na Atletico de Madrid alama 57. Katika ligi kuu ya pale nchini Uingereza, Chelsea jana waliangukia pua kwa mara nyingine mara baada ya kukubali kipigo cha goli 3-0. Rose Senior anawekwa pabaya zaidi, anafanana kidogo, anafanana na Arsenal ambapo wanaelekea mwishoni mwishoni wanaanza kupungua, kuangusha alama.
Nini kinaendelea Chelsea? Si kawaida. Timu za London. Nini shida iko Chelsea?
Chelsea nafikiri tangu waliponunua wachezaji wa kutumia kitita kikubwa cha pesa wameshindwa kuwatumia wachezaji walionao, na hata kocha hawana makocha wenye karizma ya kufundisha klabu ya Chelsea. Na wapo ambao wanasema tangu Roman Abramovich ameiachia Chelsea basi imekuwa ni klabu ambayo inasuasua sana. Leo baadaye Manchester City watakuwa uwanjani dhidi ya Burnley. Manchester City ikiwa watashinda leo watafikisha alama 70 sawa na Arsenal, lakini watawazidi Arsenal kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na hivyo watakuwa wanabakisha mechi 5 ili kujua nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza.
Kwa hivyo Arsenal leo huenda wakatoka kileleni.
Kabisa.
Asante Emmanuel Makundi.
Asante.